Fanya hivyo ili walete mjomba na walete mama. Akija nao mimi niko tayari kuwasikiza, maana sitaki ujinga. Hiyo ni upumbavu hali ya juu na nimekasirika na hiyo. Lete baba, mama yake na alete mjomba, na sio tena achukue muda. Nimepeana condition by tomorrow I want to see them.
If not?
If not, I will take the child ambaye ni wa mjomba, I will take to them, then ndoa yangu na itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Ah, babe, wacha tuelewane, unanicheatingi.
Mimi sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda kiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo si message.
Ah, hata mtumiangi CD.
Hizo
If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hii.
If you don't bring. Ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kito Smart KE TV team and the family. We say thank you and we appreciate. The team here, Marcus, thank you for giving us quality video and a quality sound. Mr. Director Nam, thank you for good editing, good location and good couples for us manze. Mungu azidi kukubariki na akubariki zaidi Nam na Marcus penye huko. Let's support Nam TV pale YouTube at Nam TV. Na before you continue watching manze, keep like, comment, share and subscribe. Tuko hapa tunauza dawa, dawa za kienyeji. Tunatibu magonjwa tofauti tofauti, magonjwa za zinaa kama UTI, STI, tunatibu mtu kufura miguu, kuumwa na tumbo, kuumwa na miguu, na pia kama mpendo wako mmoja anakunywa pombe basi pia tunatibu anaacha kukunywa pombe. Unakunywanga pombe?
Hapana.
Ukunywi pombe?
Ndio.
Wewe ni kulea familia.
Mimi ni kushughulikia mke wangu na watoto.
Ndugu yangu Mr. Patrick.
Hiyo ndio I'm okay.
How are you? Pia mimi I'm okay.
Lakini siko okay kwa saa hii sana because ya vile mambo imekuwa.
Kwenye mambo imekuwa. But ningependa kuuliza sana. Umesema mke mmekaa muda upi?
Ah, kwa kusema kweli, huu mke tumetoka naye mbali ni 10 years.
10 years.
Hiyo ni marriage. Na kwa relationship tulipush like 3 years.
3 years. So in total ni 13
13 years ambao nimekuwa naye sasa.
Ndugu yangu, unataka kusema for these 13 years imepita, haujaweza kuwa na mke yoyote, mke mwingine?
No.
Hujakuwa na mwanamke?
No, nilipomchumbia nilimngojea na nikamuoa. Na tukaanza hapo. Nimekuwa na wakati mgumu nikiwa naye, tulianzia chini sana. Tulianza maisha kung'ang'ana. Tulianza maisha ambayo si yenye haikuwa na jina. Hata watu walisema hakuna mahali wataenda. Kwa vile tulikuwa Maisha ilikuwa chini.
Watu walikuwa wanawaongea.
Mimi nilikuwa nafanya tu vibarua. Lakini yeye akanipenda na mimi nikampenda, tukaanza hadi tukapata watoto. Na amekuwa mtu mpole ambao huwezi jua anafanyanga vitu kama hii. Ama kwa njia ingine ninaona amekuwa akikua akifanya hivi vitu, akifanya mambo hii na anko yake, na lazima hata kuna members ya family wanajua na waniambii. Kwa sababu we umesikia msichana ama bibi yangu akisema alienda kwa mama yake, na messages zinathibitisha alienda kwa mjomba na kuenda kumtembelea tu, alienda kama kwa mpenzi.
Yeye alitoka akijua anaenda kwa mpenzi. Ndugu, nikuulize, kulingana na message zimesema hajaenda mara moja.
Ni kama hii kitu nimeiona ni kama imekuwa msururu.
Amai kuomba.
Ameni amekuwa akitoka ananiambia naenda kwa mama ako na hii mnahitaji hii usijibu shara ama nini?
Rasho.
Vitu kama hiyo. Namruhusu. Mara mama ni mgonjwa na niruhusu niongee na mama.
Na wewe mwenyewe una namba ya mama?
Na mimi sina namba ya mama. Sio hata hapa nimemuuliza nipe namba mama amekataa.
Alidelete namba ya mama kwa simu yako?
Yangu sinanga namba ya mama yake. Sasa ni vigumu kufikia mama yake.
Bro, labda kwa akili yako unaweza kuwa unafikiria nini kati ya relationship baina wewe na mama na yeye?
Mimi naona, ninapofikiria naona mama anajua huyu msichana wake ambaye ni bibi yangu huwa anaenda kwa ndugu yake ambaye ni anko yake. Kwa sababu vile unasikia hiyo message vile zinasema inamaanisha mama anajuanga msichana yuko kwangu.
Anajuanga ako kwangu. Na that is why alikuletea nguo.
Yes, na ni kama huyu anko ana huyu sasa si ni ndugu yake, ni kama anamlea kwa jina afiche msichana kwa ajili yangu nisijue. Kwa sababu mama ukimguzia, ukimwambia, kuna wakati nilipigia mama nikamwambia msichana wako kwa nyumba hapa, ile tabia amenionyesha ni kama ako na mtu mwingine. Akaniambia hakuna.
Ulijaribu kuelezea mama?
Hakuna.
Akamprotect.
Akasema haiwezekani, na nikamwambia huyu anko yake na anakuja sana kwa nyumba, akaniambia huyu ni anko yake tu. Anango baya na yeye. So nimerealize huyu anko si anko tu, huyu anko ni mume wake.
Bro, wewe unakuanga wewe na huyu wango mnakuanga na relation gani?
Very wonderful.
Huwa mnaongea.
Hey. Kwa hivyo nimegundua kumbe ananifunika uso. Akija kwangu, mtoto wangu huyu watatu mdogo, huyo miaka 3, atamnunulia, atakuja amembebea vitu vingi sana kushinda hao wawili. Na umeona message imeeleza vizuri sana ya kwamba usifanye ajue huyo mtoto ni
Ni wake.
Sasa si ni kumaanisha huyu na anko wamekuwa wakipush for long. Sasa Mungu ametaka leo nijue.
Bro, ulilipa mahari?
Huyu nilipomchukua wazazi wakaniambia ukuje utembee kwa boma, nikaenda nikaona boma. Wazazi wananipenda sana. Na nikarudi na nikamwambia nitakuja sasa rasmi. Nikatuma wazee wakaenda na mimi nikamalizana na hiyo maneno. Na tukafanya harusi. Hiyo pete umeona nimetoa.
Wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Western.
Ni Western.
Ndio.
Wewe msichana ni Mkikuyu?
Huyu msichana ni Mkikuyu kutoka Nyeri.
Kutoka Nyeri.
Ndio.
So bro, wewe umekuwa ukishuku. Huyu mtoto umesema kuna wakati umemuuliza mbona mtoto anafanana baba.
Aya, akacheka.
Akasema
Hii. Watoto hufanana tu anko yao sana.
Na huyu wakati ango anakuja. What is the relationship wanakuanga? Unajua kuna vitu
Anko akikuja atakuja peana anapeana, sasa yeye atakuwa karibu. Yeye atajipa shughuli, labda kupika pika nini. Sisi tutabaki na anko na mtoto.
Lakini kumbe amekuja kwa
Anakuja tu, hata anko anakuja tu kama mtu amekuja kutembea kwa family, Relatives.
Kwa family.
But sasa hawezi onyesha hiyo. Sasa anakujanga anakaa tu anafanya vitu zake na mimi hapo tukipanga tukipanga, ule akipika ama akijipanga na sisi mpaka aende.
But huyu ango ako na mke.
Anko ako na mke na watoto karibu watano.
Ndugu, what can we do?
Mimi my decision hiyo. Before nimalizane naye kabisa kwanza, wacha alete anko na alete mama.
Alete anko.
Nataka niangalie mama yake kwa macho nikiongea nimuulize, unajua hii kitu? Na anko nimuulize ni wewe ama ni mwanko mwingine?
So humtaki kwa nyumba yako.
Ah, kwa saa hizi unaona nimemfukuza.
So bro, ningependa kuuliza kesi kuuliza kwa ubaya. Kitu kimechokufanya utoe ring. So unajua umetoa ring. Nini kimekupush sana ama pia ulikuwa tu ready kutoa hiyo ring?
Hapana, sikuwa ready.
Unaweza tu explain aje hapo kwa ring?
Kile ambacho nimefanya nitoe ring, hiyo ring inadhibitishanga ni mke mmoja, mapenzi moja. Sawa? Hata wakati tunafungishwa ndoa, tunaulizwanga kwa mazuri na kwa mabaya utabaki naye Sasa itakuwaje nikae na ring ama pete ya harusi ile hali yule ambaye inafaa nivai pete kwa jina lake ako na mwingine analala na yeye, anaendelea na yeye na mapenzi.
Na yeye. So hii kitu wewe hutaki, siku unarudisha hiyo ring ni siku mama amekuja hapa, baba amekuja hapa, anko amekuja hapa na mmethibitisha mtoto.
Mimi kuja na anko. Na anko kuja hapa. Yes. Nikishasikia na tena nisikie waongee ikuwe ni kweli kuliko wanichezee.
Hutaki propaganda.
Heri waniambie ni kweli anko amekuwa akichukua msichana ya Nijue.
yangu.
Sasa ndio nijue nitaamua nini. Lakini wakija waanze kujifunika na kuanza kusema ati hapana, alikuwa kwangu mama, hakuwa kwa anko. Messages hizi ziko.
Sasa umekatalia simu.
Nimekalia simu kwa sababu hii message ndio tutasomea hao.
Huyu mzee ako na wazazi wake wote ama ako tu na mama?
Wao ana baba.
Baba ako.
Yes.
Mama ako.
Baba ananga maneno aongei, baba hata shughuli anamsomea, anamwambia kaa na mume wako. Shughulikia mume wako, heshimu mume wako.
So unajua hii kitu inaletwa na mama.
Mama lazima anajua connection between mke wangu Karo na huyu mjomba wake.
Hapo ndo makosa.
Kitu hiko ndio naona nimeinsist wakuja ngapi?
Wawili. Mama Na anko.
na anko. Hao ndio wamebeba hii story. Hao ndio wanamficha. Imeniumiza hata nilikuwa naenda shughuli za maana, nimekatiza. Niende kwa nyumba. Nimekatiza kwa sababu hii si hii ni heshima hata kama ni wewe. Messages zinasoma mpaka vile watu wanafanya mapenzi. Hiyo ni mbaya sana. Aibu. Sasa ndoa itapona kweli?
Ndoa haiwezi pona.
Kama sasa hii ndiyo tabia wanawake tutakaa nao na wanafanya hivi, hakuna ndoa. Wanaume watakaa bila wanawake basi. Kwa hivyo akileta anko na alete mama, Nitakubali hiyo siku, nikalishwe chini na akalishwe chini na aeleze na mimi nieleze.
Ni sawa. Sasa shukulia upande wa mtoto utafanyaje?
Sasa hiyo kwanza. Si message ziko? Tutafungua messages. Mama, unajua huyu mtoto si wa msichana wako. Kwa mimi ni wanko, wa ndugu yako.
Hivyo ndo utafanya.
Hiyo ndio nitauliza.
So bro, without wasting a lot of time, tuko hapa, mimi niko hapa na wewe uko hapa, si ndio?
Yes.
Na hii kitu imehappen. Unajua lazima hii report umesema ifike kwa wazazi, si ndio? Na unajua hii video mimi lazima ni publish, niweke mahali inaitwanga YouTube. Na hivyo ndio mimi nilikuwa nimekuelezea.
Na siwezi kukosa kuweka hii video YouTube. Mimi ndakuomba ndugu yangu, kamera siko hapa. So unajua mama ya msichana, unajua baba ya msichana, na wazazi wako wako hapa. Na hata kwa kanisa kulionekana venye kila kitu ilikuwa.
Ilifanywa, yes.
Na wewe umetoa ring saa hizi kwa umempea.
Mtu ameenda naye.
Ameenda naye, ameibeba kwa mkono. What I would like you to do, fanya hivi bro. Nitakupea dakika 2. Labda upeane tu ujumbe kwa watu wenye labda wataona labda umefanya vibaya ama mngekaa chini muongee. Yaani namaanisha nataka utume ujumbe kwa mamake, kwa babake, kwa familia yako na watu wote wa kanisa na watu wa familia. Labda wakutane na hii video wasikublame. Wapee tu ujumbe kulingana na kutoka ndani ya roho yako. Ukimaliza tumalizane, mimi ni kurelease nikuachie namba utanipigia.
Okay.
Karibu baba.
Okay.
Karibu, yeah.
Nimefanya hiyo uamuzi ni kwa sababu nimekasirika vile huyo mke wangu amenikosea, kwa sababu ni muda mzuri nimekuwa naye miaka 10, alafu kumbe yeye ako na mambo mengine na mjomba yake. Kwa hivyo nimefanyia uamuzi ili wazazi wake wakiona hiyo video wasije wakaone nimefanya uamuzi ambao una busara. Nimefanya hivyo ili walete mjomba na walete mama. Akija nao mimi niko tayari kuwasikiza, maana sitaki ujinga. Hiyo ni upumbavu hali ya juu na nimekasirika na hiyo. Na ya pili, yule mtoto ambaye amesema ni mtoto ambaye si wangu, huyu mtoto mjomba atakuja chukue ama nitampelekea, na condition nimepeana. Kama wataleta mjomba leo ama by kesho, nitapeana mtoto na ndoa yangu nayo itakuwa imekwisha. Maana siwezi kaa na mke ambaye yeye anachukua mjomba yake anamfanya kuwa mke wake na mimi niko hapo. Na kama mwenye ataona hiyo video, either ni kanisa ama either ni baba yake ama mama yake, wewe jua ya kwamba nimefanya ile uamuzi ili mjilete na tuweze kutengeneza hii maneno, mpate kujua kwamba msichana wenyu amekosa na amekosa kosa ya aibu. Hiyo ndio nimeamua na ndio maana nimefanya uamuzi mimi peke yangu kivyangu.
Wewe umeamua kwamba
Nimeamua hivyo na nimeamua nikitaka nipate uamuzi kutoka kwa wazazi wake mzuri. Nimeamua hivyo ili wajilete, aende alete baba, mama yake na alete mjomba, na sio tena achukue muda. Nimepeana condition by tomorrow I want to see them.
If not,
If not, I will take the child ambaye ni wa mjomba, I will take to them, then ndoa yangu na itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Maana hata pete nimempea.
Bro, ndio umeamua.
Ah, nimeamua ndugu yangu, si ati nina Ah, hapana.
Kubembelezana.
Sasa surely hata kama ni wewe na mtu unamshughulikia, unamweka smart, alafu anachukua anko yake mtoto. Hata sasa nitajuaje hata mtoto wa kwanza ni wangu? Nitakuwaje na surety?
So wazazi wajue hivyo.
Wazazi wajue, kanisa ijue, marafiki wa mujue wenye mulifunga hiyo harusi na wapendwa, na pia relatives wake wengine wenye wataona hiyo picha ama hiyo decision nimefanya katika mtandao.
Wewe urudishi ring.
Mimi sirudishi ring saa hizi. Hiyo ring ikirudi hapa, wamekuja na wameeleza ukweli na waombe msamaha.
Bro, na feel umehatika.
Ah, vibaya sana.
So sasa venye anaweza kuwa hivi, anaweza kuwa ameenda wapi?
Ah, sasa kama mtu alienda akakwambia anaenda kwa mama na akaenda kwa anko, kwani atakosa hata kwenda kwa anko sahi? Si lazima aende kwa anko tena huko, tena afanye atafanya ndio ambembeleza kuja. Wacha aende. Wacha afanye, lakini mimi uamuzi wangu ni huo. Na pia wakuja waniambie ukweli, kama watasema ukweli, hiyo ndoa naimaliza. I will remain alone.
So sasa unaenda kwa nyumba kuku.
Naenda kwa nyumba nitulie, ni maana nimejaa hasira. Niende kwa nyumba nipunguze hasira, nikule, nioge, niwe strong, niende shughuli zangu.
Yaani hata huwezi. Hey, Mr. Patrick, thank you. Ulilipa ng'ombe ngapi ndugu yangu?
Ng'ombe nilitoa ng'ombe 4 na pesa taslim.
Na pesa taslim. Ulipeana pesa na ng'ombe nne.
Yes.
So tuseme kwa mfano hii mambo yameharibika na mmekosana, utataka kurudishiwa vitu zako?
Ah, waende tu nayo. Na mimi nilee watoto wawili hawa.
Wewe hutaki mambo mengi.
Ah, wacha aende nayo.
Walikupea kitu na wanaenda wanarudi wana.
Wacha wachukue, wamenipea tena wamechukua.
Lakini huyu yangu naye hana heshima.
Sasa unaona hata fadhali ingekuwa mtu mwingine anko. Na anakuja kwangu.
Sasa hata sasa atakupigia tu wakati umekatalia simu.
Ah, nipigie nini? Msichana bibi. Si atachukua msimu kwa mtu.
Anajua namba yako.
Namba yake, sasa atapiga namba yake ama pige yangu.
Yaani you don't care.
I don't care because hata yeye she don't care. 2 days.
Wewe ukifika utaweka simu yake kwa moto.
Yake yake nikifika hakuna kwa moto.
Apige yake.
Yake hata nikuzima ikae pale.
Lakini anajua namba yako.
Apige yangu.
Lakini umempea 24 hours.
Kuanzia sasa mpaka kesho masaa kama haya.
Kama hajaleta mama,
Mambo yake na mimi itakuwa ngumu, maana nitachukua mtoto nipelekee anko, najua kwake na nitamaliza hiyo hivyo. Hata kanyaga kwangu tena.
Ukipeleka mtoto kwa ango
Hawezi kanyaga kwangu tena, hata mama yake hatafika kwangu.
Hiyo watakuwa wamefanya madharau je,
Ya hali ya juu sana, watakuwa wanajua kenye wananifanyianga. Na hakuna dawa mbaya kama hakuna kitu kibaya kama mwanaume mke wake kwenda kwa mjomba na kukua bwana bibi yake. So hiyo itakuwa ni kitu kwanza, hata ni laana mbaya, amekosea.
Bruna, wewe tukianza ulisema wewe ni pastor.
Yes.
You are a pastor.
Nahubiri injili ya Yesu.
Na hutaki kucheat.
Na sasa sitaki, ndio maana mimi nimemweka kuwa wa ukweli. Sijamdanganya. Nimekuwa wa ukweli. Hata kiniona natembea na madada jue ni wa Kristo. Sina ubaya. Bwana asifiwe. Amen. Tunaenda namna gani? Tuende kwaya. Tuende wapi? Sasa yeye nenda kwa mama, kumbe ni kwa anko. Alafu wewe unasikia ile message inaongea mbaya. Ile message si mzuri.
Ile kwanza ile Anamwambia ukuje Ndio.
Hiyo message si mzuri. Na uende uingie ulale Uchi nikupate ukiwa
Nguo, kwa kitanda. kwa kitanda. Alafu ukuje na thong.
Yaani nikuone niwe na appetite.
Hey!
Hata kama ni wewe utaongoja.
Bro, ngoji.
Lazima upate decision. Decision alete mama, alete huyo jamaa, niwaone, nisikie macho yangu naongea nao aje. Na mtu akuwe karibu mwenye ataongea. Maana mimi sitasikiza sana.
My people, whichever time. Uko sawa, director? My people, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Wapenda udaku, wapenda nini, wapenda chochote, wapenda nini? We are here. Kama watakuwa wamesema only 24 hours ndio amepewa. Kama kesho tuko basi, unajua si lazima tuwaletee udaku. Utanitafuta ndugu?
Takutafuta.
Usiwache kunitafuta.
Kwa sababu wewe, Kwa sababu wewe Kukutafuta hii itanisaidia, maana wewe ndio witness, Na bila wewe pia singejua Ana cheating.
Namba yangu uandike. Ndio witness. Witness. Ungejua. Andika namba ndugu.
Na ukasema inaitwa nini?
Kito Smart KE TV.
Okay.
Andika.
Tena andika namba yako, ngoja nifungue.
Ndio unipigie usiku niwaambie wachaji betri ama wasichaji.
Nipe namba yako.
07
007 14 15 22 08.
07 14 15 22 08. That is the number.
That's your number.
Bro, Ulisema kwako ni wapi?
Thank you. Mimi kwangu ni maeneo ya huku, ukienda kama mtu mwenye anaenda upande ya west.
West.
Yeah.
Nyumbani baba. Nimengoja hiyo call. Nyumbani. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Ask Kito Smart KE TV tumepeana namba, tunangoja udaku. Kama hujanunua dawa, nunua dawa. Umeze dawa, uoshe tumbo, uoshe huku chini, uache kunywa pombe, uache kunuka, uache kufanya vitu mingi. Nunua dawa, nauza dawa za kienyeji ambazo utakunywa, utaosha sehemu zako za siri, uchafu itatoka, utatoa UTI, utatoa STI, mkojo utaosha itakuwa white, utaosha damu na kila mahali popote. Tunauza dawa. So kama unataka kununua dawa manze, piga namba iko hapa chini ya screen at Kito Smart KE TV, utapata dawa kwa bei nafuu. Tuna deliver countrywide, hata nje ya Kenya pia tuna deliver. Tunasema tuna deliver worldwide. So please, ukitaka dawa piga namba iko hapa chini ya screen, utapata dawa. Bila kusahau pia tunapeana dawa ya watu kuacha kukunywa pombe. Tunapeana pia dawa ya watu kuacha nini? Kunywa pombe. Kama uko na mpendo wako pale anakunywa pombe sana analewa, basi pia tuko na dawa ya mtu kuacha kukunywa pombe. Sina lingine ila tupatane next time. Bye bye.